Lakini nimekuona pia unasema bana, kipa Simba apewe maua yake. Umemwonaje Yakubu kwenye hizo game mbili? Clean sheet.
Yakubu analindwa na ukuta, ana ukuta mzuri.
Yeah. Ana ukuta mzuri.
Sifa ya golikipa mzuri pia kuwa na ukuta mzuri.
Yeah.
Kwa ukuta unamlinda.
Okay.
Sina maana mbaya, lakini wasije wakanitafsiri vibaya.
Kwamba bado hajawa na ile impressive performance ambayo unaweza kumwangalia ukasema yes, huyu ni aina ya goalkeeper ambaye wana Simba wanatakiwa watu.
Yaani kuna game za kumhukumu golikipa. Alafu kuna game ambazo huwezi kumhukumu golikipa. Kwa hivyo mimi naamini bado anahitaji michezo mingi, aendelee ku experience, na ninachoamini mimi anaweza akaja kuwa miongoni mwa walinda mlango bora kwa timu ya taifa ya Tanzania kama ataendelea ku experience vizuri na kubadilisha baadhi ya vitu katika aina ya udakaji wake.
Yeah.
Unajua magolikipa siku hizi wana udakaji wa kisasa.
Yeah.
Yani modern football imeleta vitu vingi paka kwa magolikipa.
Yeah.
Kwa hiyo akiweka vizuri nani yake, footwork yake, akaongeza umakini, akapunguza papara, naamini atakuja kuwa mlinda mlango mzuri sana.
Kwenye rotation ya jana. Maana watu wanalia na rotation. Unadhani ilikuwa na umuhimu kiasi kile? Yaani ukitoa position ambazo kwa ni lazima necessary. Kwa mfano goalkeeping kwa kuna namna lazima ikubwa uwepo. Hizo sehemu nyingine unadhani kwa kuna ulazima?
Kila mtu anapewa nafasi, anaonyesha kile ambacho yuko nacho. Unajua watu wanashindwaga kuelewa nyakati zingine. Ingekuwa ni game ambayo Simba amefungwa kule, wasingeona hiyo rotation ina umuhimu.
Ina umuhimu. Yeah, yeah.
Lakini kwa sababu Simba alikuwa na mtaji mkubwa wa mabao ugenini, hakuona sababu za kuendelea kutumia wachezaji wake wengine ambao wanajua kabisa kabla ya mwezi huu kuisha ana game ya ligi, lakini pia tarehe za mwanzoni anacheza na Azam, mechi ngumu, kwa sababu Simba anasafiri anaenda kucheza Tabora.
Yeah. Of course.
Si ndio?
Yeah.
Sasa kama anaenda kucheza Tabora game ya ligi, kuna sababu gani za kutumia tena wale wachezaji wake ambao ni muhimu zaidi, na ni mchezo ambao walikuwa wanajua wameshaumaliza. Kwa hiyo mimi naamini walikuwa kocha wa Simba Pantev walikuwa yuko sawa jana kubadilisha baadhi ya maeneo. Unajua mchezaji pia naye unapokuwa unampumzisha kwenye game za hapa na pale, at least unakuwa unamweka sawa.
Yeah.
Tofauti na kumfululiza mchezaji kila mchezo, kwa sababu Simba alikuwa na goli 3 tayari anatangulia.
Of course kibindoni.
Kwa hiyo hakukuwa na haja ya kutumia silaha zake zote.
Yeah. Tumzungumze Mpanzu. Wakati Dube anapitia ya kwake, Mpanzu pia anapitia ya kwake. Tena Mpanzu nadhani wewe umezungumza Dube kwa sababu yupo kwenye eneo la maamuzi. Bana Mpanzu anapitia hali ngumu kama ambayo anaipitia Dube. Nini kimemkuta Mpanzu? Kwa mara nyingine tena nauliza hii. Nilijua kwenye ligi, labda kwenye michuano ya kimataifa anaweza akafanya kitu kwa sababu kule kwenye michuano ya kimataifa hawajamzoea, lakini still kwenye michuano ya kimataifa unamuona Mpanzu rhythm inakata kabisa. Yule ndo Mpanzu ambaye tulikuwa tunamtegemea kweli?
Yaani kwa mimi huwa naamini sana mchezaji ambaye anaanza vibaya lakini anakuwa anakuonyesha kitu.
Yeah.
Mchezaji anayeanza vibaya mara nyingi sana huwa anakuja kubadilika na kuwa bora zaidi.
Yeah.
Kwa Stephane Aziz Ki alikuja Yanga, watu wakasema kwamba huyu jamaa mwanzoni, ule msimu wa kwanza mwanzoni watu wakasema kabisa kwamba Aziz Ki wa kawaida sana, umeona tofauti na alivyotambulishwa na nini.
Sure.
Elie Mpanzu amekuja, yupo kwenye form, ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana katika msimu ule wa kwanza anakuja Simba. Sasa hivi nadhani wakati ambao anapitia Elie Mpanzu ni namna tu yeye mwenyewe anashindwa kuilevel ile fitness yake. Kwa sababu hajapoteza chochote, bado ana uwezo wa kumiliki mpira, ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kupiga chenga.
Sure.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe anapaswa kuviongeza akiwa kama kiungo mshambuliaji. Yaani ukimsema Mpanzu kwamba anapitia wakati mgumu kwa nafasi ambayo anacheza, mimi naona ni jambo la kawaida sana.
Yeah.
Wachezaji wa pembeni na wao mara nyingi huwa wanapitia hizi changamoto.
Sure.
Yani ni tofauti sana na labda tuseme viungo wa katikati wale au mabeki wa katikati. Wao mara nyingi huwa wako kwenye muendelezo wao mzuri muda mrefu, huwa wanadumu kwenye peak kwa muda mrefu. Lakini kwa viungo wa pembeni kama hivyo kina Elie Mpanzu, washambuliaji kama kina Prince Dube, wao waga kuna nyakati wanapotea, kuna nyakati wanakaa sawa. Kwa hivyo mimi naamini kwa wote wawili, Mpanzu pamoja na Prince Dube, kuna namna tu wanaweza wakaja kubadilika kama kwenye uwanja wa mazoezi walimu wataendelea kuwahimiza na kuwabadilisha. Unajua mchezaji ni kama mwanafunzi.
Yeah.
Mwalimu unaweza kuwa na performance nzuri darasani, na kuna nyakati performance yako ikawa inashuka.
Lazima atakuwepo mwalimu ambaye atakuwa anakuelekeza au anakukaripia kwamba kwa nini wewe nani yako inashuka, performance yako inashuka.
Yeah. Ni mchezaji mwenyewe, ni kocha anambadilisha mchezaji
Mchezaji kwanza huwa anabadilika mwenyewe, lakini pia coach huwa anachangia sana kumbadilisha mchezaji.
yeye mwenyewe.
Nilikuwa natoa mfano kwamba kuna walimu wanaweza akaja kwenye timu akakuta kuna mchezaji labda alikuwa hapati nafasi, lakini yeye kutokana na kile ambacho anakihitaji na namna anavyomuona kwenye mazoezi anaamua kumpatia nafasi.
Okay.
Tumeona kwa Folz na Azizi Andambwile.
Yeah.
Yani ikafika tu Folz, Azizi Andambwile akawa chaguo la kwanza. Kwa hivyo mchezaji anabadilika mwenyewe, lakini pia na kocha anambadilisha mchezaji.
Yeah.
Elie Mpanzu naamini bado ana ubora, atakaa sawa tu.
Timu nne kutoka piga story na wasikilizaji, wamesikia jinsi ambavyo watu kila mmoja na expectations zake kwamba Simba na Yanga still wanapewa nafasi ya kufuzu robo finali. Lakini noma ipo kwa Singida na Azam kwa sababu ya ugeni wao. Singida tumezungumza ugeni ni jina tu, lakini coach experience pamoja na wachezaji.
Of course.
Kwani ugeni wa jina lao unaweza kufanya sio comfortable kwenye poti ambayo ipo?
Hapana. Yaani mimi watu ambao nilisema kwamba hawawezi wote wanne kwenda makundi, lakini kauli ya kwenye makundi pia na yenyewe inabadilika kutokana na timu unavyoziona.
Yeah.
Singida Black Stars na Azam naamini kama watazitumia vizuri game zao za nyumbani, wana kila sababu za kwenda hatua ya robo finali. Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu poti ambazo wao watakaa hawawezi wakakutana na wote majiant, kwa sababu kuna USM Alger, kuna Wydad Casablanca, alafu kuna Mwarabu tena mwingine pale.
Sure. Yeah. Wa kwenye point namba 1.
Wapo kama wanne ambao ndo tunaamini hata kama akipewa mmoja.
Yeah.
Kwa mfano USM Alger akija Chamazi, Azam au Singida Black Stars hawezi kumfunga.
Anaweza.
Si anaweza?
Yeah.
Haya, tumseme labda Wydad ndo anaweza akawaletea shida, lakini pia na penyewe akikomaa wanaruka naye.
Yeah. Of course.
Sio kwamba Wydad amerejea eti kwenye ule ubora wa 100%.
Hapana.
Hapana. Kwa game ambazo mimi naamini ni ngumu kwa Azam na Singida Black Stars ni hizo tu za wale watu wa Potiwani, lakini hao wengine ni watu ambao wana level za kawaida, wanaweza kupambana nao. Mimi naamini hilo.
Of course, na nilikuwa hicho ambacho nakizungumza, nilikuwa naangalia hiyo poti ambayo unazungumza, poti namba 1. Nilikuwa nimetaja hapa Zamalek, Wydad, Belouizdad na USM Alger.
Sasa si unaona kwani Zamalek ni yule ambaye tulikuwa tumemjua.
Of course Zamalek nadhani ameuza wachezaji wengi sana dirisha kubwa la usajili.
Kwa hiyo yani wana timu za kawaida ambazo wao wanaweza kupambana nazo kwenye viwanja vya nyumbani wakafanya vizuri.
Tuna uhakika Azam anaweza akatamba kwa sababu hii poti namba 1 ni Waarabu tupu.
Poti namba 1.
Poti namba 1 ni Waarabu. Tuna uhakika Azam anaweza akatamba mbele ya Wydad, akatamba mbele ya Zamalek. Sera Belouizdad of course nadhani. Yes, anaweza, lakini wasiwasi wangu ni
Anaweza. Hata Zamalek pia kwenye uwanja wa nyumbani anaweza kuwazuia. Zamalek
kwa sababu ya mentality ya Berkane. Yeah, hapo naelewa kwa sababu ya mentality ya Berkane.
basi.
Anaweza akapata matokeo pia mbele ya USM Alger ya kocha Benchika, kwa sababu hata USM Alger sio kama anacheza mpira mzuri sasa hivi wa kawaida.
Ni wa kawaida ndio.
Belouizdad the same. Timu za Algeria nadhani wasipokaa vizuri itatokea kitu ambacho kimetokea kwa Tunisia.
Na Tunisia ndo miongoni mwa ligi ambazo zimeshuka ubora, ni ligi ya Tunisia.
Pakubwa sana.
Kuna watu kama wakina Etoile du Sahel,
Kapigwa na nani? Kapigwa jana na Nairobi United nadhani. Yeah.
Nairobi United.
Katimu kampanda daraja juzi msimu uliopita Kenya hapo.
Yule tena hakupanda daraja, amechukua ubingwa wa FA ya Kenya, akapata nafasi ya kushiriki mashindano
Wa FA. Yaani tunavyozungumza msimu huu Nairobi United anashiriki ligi daraja la kwanza pale Kenya.
ligi daraja la kwanza,
Yuko kimataifa.
lakini yupo kimataifa na ameingia group stage. Sasa hii hapa mimi naweza kusema ni kama inatufundisha na system zetu za Tanzania kwamba tunakuona wewe ni Kagera Sugar umeshuka daraja, lakini FA umepata nafasi, nenda kachukue FA, piga Simba, piga Yanga, piga Azam, piga Black Star, yoyote yule, we chukua FA upate nafasi, unaenda kimataifa unapata support.
Yeah. Kaza. Yeah.
Mimi naamini wale Nairobi wamepewa support kubwa sana. Unajua kuyacheza pia haya mashindano sio rahisi.
Yeah. Of course, yule
Safari kutoka Nairobi kwenda Tunisia.
nani rais wa Kenya ana hisa. Ana hisa Nairobi United.
Basi ndo maana na ndo maana unaona timu ina shine.
Of course ana hisa Nairobi United. Of course, nani mwingine, governor Nairobi anaitwa Sakaja, ana hisa Nairobi United. Yaani timu ambayo imejaa viongozi wengi wa siasa pale. Na kwenye finali kafunga Gor Mahia ya FA. Kapiga Gor Mahia timu ya Raila Odinga.
Marehemu.
Kamnyosha, wamechukua ubingwa hao hapa. Game ya kwanza kamnyosha Mwarabu pale nyumbani kwao Kasarani 2 kavu. Jana kaenda kafungwa 2 kavu kule, aggregate 2-2. Twende penalti. Kamtoa Mwarabu. Watu wanashangaa Tunisia kwa mara ya kwanza na timu moja, Esperance de Tunis.